Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotangulia kusema ustadhi hapa, niweze kuzungumza japokuwa ni dakika chache, hata kama dakika 4 au 3 au 5, lakini kwa yale ambayo alikuwa amezungumza yeye alikuwa ni yanatosha kabisa, ilikuwa haina haja ya kuweza kuongeza na mengine, kwani aliozungumzia yanatosha, na pia kitu ambacho kipo kwa mbele yetu kwa hivi sasa pia kinatosha. Kafaa bil mauti wa'dhi, kwamba anatosha mauti kuwa ni wadhi. Tukiangalia ni kwamba dada yetu alikuwa miaka ya nyuma kama minne au mingapi kabla kuanza na maradhi, alikuwa ni mtu ambaye timamu na alikuwa akifanya shughuli zake kama kawaida na mambo mengine pia kama kawaida. Na hii mpaka leo naye alikuwa anapenda awe kama sisi kwa muda ambao tuliokuwa nao, tuko hai na tuna afya njema na tukiendelea shughuli zetu nyingine za kidunia. Alikuwa anapenda awe hivyo, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kuweza kufika siku hii ya leo. Ustadhi amezungumzia jambo ambalo nyeti sana, jambo la kuswali.